Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Ifahamike Kadima Kabangu ni mchezaji ambaye ameweza kuingia katika rada za Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na tayari wawakilishi wa Simba wameshamfuata Kadima Kabangu kwa ajili ya kuongea naye, kwa sababu ni mchezaji ambaye kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake anaona atamfaa kuelekea katika msimu huu mpya wa Vodacom Premier League na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ifahamike Kadima Kabangu kwa sasa anachezea klabu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Lakini ifahamike mchezaji huyu tunaona takwimu zake ni za kutisha sana. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ameweza kucheza mechi 16 katika ligi kuu kule nchini Kongo na ameweza kufunga mabao 9, huku kinara tukiona kwa upande mwingine ni mfungaji bora katika klabu yake ya DC Motema Pembe. Lakini kwa upande mwingine aliweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu akiwa na klabu ya DC Motema Pembe, na alibahatika kucheza michezo minne, na katika michezo minne ambayo aliweza kucheza basi ameweza kushinda mabao matatu. Ni mchezaji ambaye ukiangalia kwa msimu huu mpaka sasa ameweza kucheza michezo 20 na amefunga mabao 12. Ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Kadima Kabangu yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes Da Rosa ameweza kumpigia simu kwa ajili ya kuhitaji huduma yake ya kuwa katika kikosi chake cha Simba Sports Club, ambapo tuweza kushuhudia mchezaji huyu ameweza kuthibitisha na kusema kwamba amepokea simu ya kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa akimhitaji kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Lakini kwa upande wa Kadima Kabangu naye ameweza kujibu na kusema kwamba amesema yupo tayari kujiunga na Simba Sports Club msimu ujao kama mchezaji huru akitokea katika klabu ya DC Motema Pembe. Ukiangalia ni mchezaji ambaye rekodi zake ni za kutisha sana, kwa sababu kwa sasa ana umri wa miaka 27 akiwa ni mshambuliaji kutoka nchini Kongo. Bila kusahau mchezaji huyu alishawahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Hungary katika mwaka 2016 katika klabu ya Budapest Bayern. Lakini kwa upande mwingine alishawahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Armenia ambapo alicheza mwaka 2018 katika klabu ya Sharak Gramvir, moja ya klabu kubwa sana kule nchini Armenia. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona amecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya. Ni mchezaji mzuri ambaye Simba wanaona atawasaidia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kifuatacho ni nini? Kama iwapo Kadima Kabangu atatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi huenda tukamshuhudia striker Meddie Kagere ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ukafikia tamati, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Didier Gomes Da Rosa hamtumii sana Meddie Kagere, anapenda kumtumia striker Chris Kope Mutshimba Mugal na team captain John Bocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Meddie Kagere huenda hii ukawa ni msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Kadima Kabangu ndio hivyo ameweza kupigiwa simu na kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Kocha mwenyewe ameweza kumpigia simu na kusema kwamba anamhitaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na ukiangalia kocha alivyosema maneno hayo, basi Kadima Kabangu ameweza kuridhia kwa moyo wote kwamba yupo tayari kujiunga na Simba Sports Club, na ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe siku ya leo kwamba ameweza kupokea simu kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, kati ya Kadima Kabangu na Meddie Kagere, nani anastahili kuchezea Simba msimu ujao? Kwa sababu ukiangalia Kagere ni mchezaji ambaye mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara anakamata nafasi ya 4 kwa kuwa mfungaji akiwa na mabao 11, huku Kadima Kabangu katika ligi ya Kongo yeye ameweza kucheza michezo 16 na amefunga mabao 9. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia Kagere yeye ni mchezaji ambaye amepata nafasi ndogo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini msimu huu ameweza kuonyesha. Na ukiangalia Kagere ndiye top scorer katika misimu miwili mfululizo iliyopita. Tumeona katika msimu wa mwaka 2018-19 Kagere aliweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora. 2019-2020 Kagere pia akachukua kiatu cha mfungaji bora. Hebu dondosha maoni yako kati ya Kadima Kabangu na Kagere, nani anastahili kuchezea Simba? Na wewe usajili huu unaubariki vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.